Kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukitaka kupata mara mbili zaidi katika kibubu, basi kibubu cha Vodacom ndicho ambacho kinalipa zaidi, kwa sababu kupitia kibubu cha M-Power ukiweka unapata mara mbili zaidi ya kile ambacho umekiweka. Ni kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Karibu katika Kabumbu Show. Clifford Mario Ndimbo, Ali Mae Tembele, Ibrahim Masud, Maestro.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindi wa kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Wakati unaendelea kupitia kwenye kibubu chako cha Empower, sisi tuko hapa tunakwambia kwamba katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kile ambacho tunakitazama ni baada ya timu kadhaa kuweza kucheza mechi tano, nyingine zikiwa zimecheza mechi nne. Wanalizombe Maji Maji ya Songea ndio timu ambayo inaburuza mkia ikiwa haina pointi hata moja mpaka hivi sasa, ikiwa na goli moja tu la kufunga. Nini shida kwa Maji Maji ya Songea? Nini kinaweza kikawaokoa?
Majimaji wanapata kile ambacho tushakizungumza. Kuna wakati tushakizungumza kwamba miongoni mwa timu ambazo hazijafanya maandalizi na zinaweza zikapata matokeo mabaya katika ligi kuu ya Vodacom msimu huu pamoja na Majimaji, kwa sababu utakumbuka Majimaji hawa msimu uliopita waliokolewa dakika za mwisho. Kama unakumbuka, walipata udhamini wa kutoka kampuni ya Symbion. Kali Ongala ndio akaenda kuirescue ile timu kama kocha na akasaidia wakashinda mechi 4 mfululizo, timu baadaye ikabakia katika ligi kuu. Sasa baada ya hapo udhamini ule ukawa umemalizika na Kali Ongala aliondoka. Majimaji usajili waliofanya walifanya baadhi ya viongozi, ikawa haina kocha, benchi la ufundi mpaka ligi inaanza, ndio baadaye wanakwenda kumchukua mchezaji wa zamani wa Majimaji Peter Muhina ambaye yuko pale pale, sio kocha, ni kama caretaker. Of course yeye na yeye mwenyewe alikuwa ameshastaafu masuala ya kufundisha mpira, alizungumza kwa sababu yuko pale, akasema yuko pale basi, kwa hiyo ni caretaker kwamba hebu tusaidie.
Walimkumbuka kwa sababu labda walikuwa naye daraja la kwanza huko.
Kwa hiyo hawakufanya usajili, na ni timu ambayo haikucheza mechi ya kirafiki kipindi cha maandalizi, haikutoka nje ya mkoa wa Songea, haikutoka kwenda mkoa wa Ruvuma kwenda kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Kwa hiyo maandalizi yale yenyewe yanatosha kuifanya Majimaji iwe pale, lakini kikubwa ni ukosefu wa fedha, kwamba nafikiri wale viongozi pia pamoja na mengine, lakini jitihada zao wedha zilikuwa ni ndogo, jitihada zilikuwa ni kubwa za kutafuta ufadhili zilishindikana, kitu ambacho kikapelekea wachezaji ambao hata wale wasajili ni wale ambao walikuwa hawajatakiwa na timu nyingine ndio waliwapata, na ndio hao ambao wanacheza ligi na ndio hao mpaka sasa hivi wapo, kitu ambacho kimepelekea kupoteza mechi zote ambazo wamecheza za ligi kuu ya Vodacom.
Moja kati ya timu za muda mrefu tu Maji Maji ya Songea, lakini jahazi inaonekana mapema tu linaanza kuzama.
Timu za muda mrefu ni nyingi.
Nao ni mmoja wapo.
Ni mojawapo. Majimaji ishakuwa mabingwa nafikiri kama ulivyosema, lakini jaribu kuangalia kizazi kile cha Majimaji akina Celestine Mbunga, kina Octavian Mrope, huyu Peter Mwina unayemzungumza, kina Emmanuel Mbunga, na unazungumza kina Samuel Ayubu wakati huo unakumbuka watu na OC Mrope, Octavian Mrope, unaona unajaribu kuangalia kizazi kile hakipo Tanzania nzima, kizazi kile hakipo.
Beki mstaarabu Samli Ayubu, Celestine Sikinde Mbunga, Octavian Mrope, Big Six,
Zamani tulikuwa na wachezaji wa namna ile, kwa hiyo kila mkoa ulikuwa unazalisha wachezaji wengi. Mkoa kama mkoa katika ile ligi daraja ya tatu ulikuwa unaweza kupata timu ya mkoa ambayo inaweza kutengeneza mazingira. Hakuna mtu ambaye atamsahau marehemu Lawrence Gama.
Lawrence Gama, Songea, Songea na Tabora.
Ni marehemu Lawrence Gama pale unaona alikuwa mkuu wa mkoa ambaye alitengeneza ile timu katika mazingira mazuri sana, na nafikiri kuja kufuata kuonesha kitu kingine, mfano mwingine katika mkoa wa Tabora.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa.
Mkoa wa Tabora pia.
Kwa hiyo viongozi kwanza namna ile ni wachache sana, na aina ile ya football ya nchi, systems wakati ule zimekuwa hakuna, lakini pia unajaribu kutengeneza mazingira ya kuiangalia ile Majimaji ambayo inaanza ligi.
Majimaji kwenye season iliyopita hata hiyo unasema ilishinda mechi 4. Ali anasema walikuja Simbion, sio? Walikuja mechi 4. Ina maana zile pesa ndo zilisababisha Majimaji iweze kupanda, kuepuka kushuka daraja.
Na inatajwa kwamba Majimaji kwa muda mrefu sasa imekuwa ikitumika kisiasa. Inawezekana pia hivi vitu navyo ni moja kati ya ambavyo vinaingiliana kwenye timu.
Na inawezekana kwa sababu inaonekana kuna wakati kipindi kuelekea uchaguzi kunakuwa na watu wanakuwa karibu sana na timu. Yale matatizo ya wachezaji, fedha za usajili kwa mfano, inakuwa sio shida sana kupatikana kwake, lakini baada ya uchaguzi kupita, hao watu ambao pengine huwa wanaweza kusaidia wanaonekana hawapo. Kwa hiyo ni kweli kwamba Majimaji imewahi kutumika kwa namna hiyo, na hata Ndanda kule Mtwara kumekuwa na namna hiyo, kumekuwa na vitu namna hiyo, kitu ambacho kikapelekea hadi baadhi ya viongozi kusema kwamba hapana, lazima tufike mahala tutengeneze ile consistency, kwamba tusitegemee tu watu fulani, lazima hata kama hao watu hawatakuwepo tuhakikishe kwamba hizi timu zinaendelea kuwepo. Sasa bahati nzuri akawa baadhi ya viongozi kwa Ndanda nasema, wakawa baadhi ya viongozi ambao walikuwepo kwa muda mrefu katika mpira ndio wakateki hiyo chaji. Kwa hiyo hata kwa Songea pia na kwenyewe kumekuwa na mahusiano namna hiyo, kitu ambacho ukiangalia na matukio unaweza ukaamini kwamba ni kweli kwamba wakati fulani, wakati wa pengine uchaguzi zinakuwepo, watu wanakuwa karibu sana na timu, lakini baada ya hizo chaguzi kuondoka.
Lakini sasa wanaiokoa vipi? Kwa sababu pia bado inaonekana kwamba kuna mgawanyiko pale Ruvuma, kwamba inaonekana timu ya JKT Mlale kuna baadhi ya viongozi wamehamia, wanasema ni bora tuinyanyue JKT Mlale.
Sasa kwa hali ilivyo kwa sasa hivi JKT Mlale ndio. Sasa kwa Majimaji wana bahati kwanza, ile brand yenyewe ya Majimaji, watu wote wasongea pale bado wana feel kwamba ni brand ya kwao. Yaani ukizungumzia Majimaji, watu wa pale na uwanja wenyewe ule wa Majimaji, baadhi ya watu wa mjini wale wote bado wana feel kwamba hii timu hapa ni ya kwetu. Na kikubwa ambacho kwa sasa hivi, ingawa bado hajatoa habari rasmi, kikubwa ambacho kwa sasa hivi kinaweza kikawaunganisha ni matokeo. Yaani timu kama itapata matokeo mazuri, uwezekano wa wale watu kuungana ni mkubwa zaidi kama timu ikifungwa, sababu timu ikifungwa mara nyingi sana watu huwa wanagawana, lakini kama watapata matokeo. Sasa kwa sasa hivi, kwa sababu challenge walionayo ni kwamba pamoja na kwamba sasa hivi wanapata fedha zile za hao wadhamini ambao wanaingia watajitangaza, ambao watakuja ku clear madeni yote, mishahara ya wachezaji, fedha za usajili na kuendesha timu kwa viwango ambavyo vinaridhisha. Challenge ambayo watakayoipata ni kwamba wale wachezaji waliopo wanaweza akakidhi ushindani ambao unatakiwa.
Hilo ni swali ambalo bado naendelea kujiuliza, wachezaji walioondoka na waliobaki wanaweza kukidhi? Basi hii ni Kabumbu Show. Asante sana kwa Vodacom ambao wana internet yenye kasi zaidi, na ndio maana tunasema hapa kasi tu.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom, hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Tumerudi katika Kabumbu Show na tunaelekea katika upande mwingine kabisa tukitumia internet yenye kasi zaidi ya Vodacom. Tunapita katika mitandao. Facebook ya Kabumbu Show ndio ambayo tunaanza nayo. Eric Gregor anasema viongozi wa timu hiyo wajipange kwenye dirisha dogo la usajili, manake kama mwenendo huu lazima watashuka daraja.
Ni kweli. Sasa tatizo ni kwamba dirisha dogo linakuja pengine mshacheza mechi 15. Kama una mechi 15, mwenzio kashinda mechi 10, ana pointi 30. Wewe una pointi 1 au pointi 2 au pointi 3. Kumkuta katika mzunguko wa pili hata kama utasajili si kazi rahisi. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kazi na hao hao ulionao kabla ya kufika kwenye dirisha dogo. Na hapo ndipo sayansi ya mpira sasa huwa inatakiwa kutumika. Kwa sababu imeshakuja na debate kubwa huko, kuna wakati watu wanazungumza kwamba nani muhimu zaidi kati ya mchezaji au kocha.
Nani anayetoa matokeo, ni mchezaji au kocha? Kwa sababu umeshakuwa sehemu mbalimbali imeshakuwa proven kwamba kuna wachezaji hao hao, kuna kocha fulani anakwenda hapati matokeo, lakini wachezaji hao hao kuna kocha mwingine anakwenda anawapa matokeo wachezaji hao hao. Sasa ndio hiyo ndio sayansi ya mpira kwamba aende kocha afike kwa wachezaji hao hao walionao wapate matokeo.
Na nikumbusha JKT Ruvu msimu uliopita waliporudi tu kwenye uwanja wa Mabatini wakaanza kupata ushindi.
Wakati Minziro wa Mabatini wakaanza kupata matokeo,
Emmanuel Chalani anasema Majimaji ni timu inayoendeshwa kisiasa, lazima kwa wakati huu itashuka daraja mpaka wakati kampeni za uchaguzi 2019 wenyewe wameshazoea. Baba Nundu mbili anasema mpira wa sasa ni ajira, moja ya sababu ni ukata wa kifedha. Kuna siku nimesikiliza redio fulani inasemekana wachezaji hawajalipwa hata mishahara.
Sasa pamoja na hivyo, kuna matatizo pia hayo. Haya matatizo ni ya kawaida kwenye football Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo nilimsikia Kally Ongala alikuwa kocha wa Majimaji, tuseme ndio alinusuru timu katika season iliyopita. Alisema kitu kimoja cha msingi sana kwamba mimi nakuja hata kama mimi nitalipwa milioni 10, lakini vipi kuhusiana na maslahi ya wachezaji? Kwa sababu kama kocha analipwa milioni 10, kocha analipwa mshahara wake anaukuta kwenye akaunti yake barabara. Mchezaji anayekunywa chai ya rangi na vitumbua viwili, sio chai ya rangi na mandazi, chai wali na maharage kambini, bado timu haiwezi kupata performance ya aina yoyote. Hakuna mchezaji atakuwa na nguvu, wachezaji hawezi kuwa na chochote kile, mili itakuwa dhaifu na kile kitu. Huwezi kukutana ukapambana na timu ambazo at least zina mahitaji yote, wachezaji wanapata, hata kama watakuwa na mshahara mzuri, lakini wanakula vizuri, wanalala vizuri. Na wewe mwenye timu ambaye wachezaji wanapokea mshahara tarehe 42, saa nyingine hakuna kabisa. Mchezaji anacheza akiwa anawaza nyumbani, ni yeye ndio tegemezi. Anawaza nyumbani kuna kodi ya nyumba. Mchezaji huyu anawaza mama mwenye nyumba kamtolea vitu vyake. Ni ngumu sana kuwa na timu ya namna hii. Kwa hiyo mwalimu mawazo hayakai uwanjani.
Mawazo hayakai uwanjani.
Kwa hiyo concentration yote inaelekea kwenye matatizo yake ya alionayo nyumbani.
Idrisa Abdi Nkupe anasema kumwacha kocha Kally Ongala ilikuwa ni kosa kubwa, wajipange vizuri na wachezaji wamsikilize mwalimu aliyeko sasa. Nasri Salim toka pande za Kilwa Somanga anasema naamini kinachowatesa Majimaji ni ukata tu, pia na kucheza na vilabu ambavyo vina gombania ubingwa nao ni tatizo. Sema nachowashauri wadau mbalimbali wa huko Songea waiokoe timu ili isiweze kushuka kutoka katika ligi kuu. Nasoro Salum Alwada anasema mimi nafikiri fedha tu, madam wameshapata mdhamini mambo yatakaa sawa, bila fedha ni mtihani. Wakati Yom Obed anasema Waitumbi Chunya anasema mimi nadhani tatizo la Majimaji ni ukata wa fedha, kwa hiyo wajitahidi kutafuta mdhamini mwenye uwezo wa pesa, kingine hata uongozi uchaguliwe mwingine watajinusuru. Ndivyo ambavyo tumeendelea kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao pia unaweza kuendelea kutufollow. Ukiingia kwenye Facebook unaandika Kabumbu Show na unaweza kutupata hapo. Na sasa ni wakati mzuri wa kuungana na Frank Charles Gibebe ambaye yuko mtaani.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo kwa uchambuzi mzuri na wachambuzi wetu hapo studio. Lakini fursa hii tunakutana mtaani kuzungumza na wadau wa soka kwa kina kuhusiana na Majimaji FC. Huku mtaani wadau watazungumza maoni yao. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, niko na Vodacom. Usitoke tafadhali.
Kwanza mimi naweza nikasema mifumo mibovu ya timu zetu inakuwa ni tatizo. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu muda mwingine unakuta taa hela, tunaangalia tu hela kwenye timu, ikishaingia hela basi inakuwa ni chanzo cha kuleta tafaruku. Sio Majimaji tu, tunaangalia hata Stand United, umeshaona hiyo. Tumeangalia hata Coast, lakini chote chanzo inakuwa ni hela. Kwa hiyo viongozi wanakuwa babaishaji, hatua mwisho wanaanza kulumbana, benchi la ufundi linakimbia.
Jitihada ambazo zimekuwa zikionyeshwa na wachezaji wa timu hizi ndogo zinaonyesha kweli mtu ana kiu ya kuisaidia timu yake kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, au ana kiu tu ya kuona kwamba natoka hapa naenda Simba na Yanga.
Hilo mimi nafikiri ni tatizo. Kwa sababu gani nazungumza ni tatizo? Na sio kwamba ni wachezaji, hata viongozi. Kwa sababu leo tunaona kabisa wachezaji wanahangaika kuipandisha timu, lakini timu ikishafika ligi kuu kwamba wale wanakuwa hawana thamani, wanachukua baba wa kivita, wachezaji walioachwa Yanga na Simba wanaitwa katika zile timu. Sasa hata mchezaji anafika sehemu anaangalia hela, na lengo la wachezaji wengi aperform katika timu hizo aende Simba, Yanga, Azam, sababu ndio timu ambazo zenye maendeleo. Kwa hiyo hili ni tatizo. Lakini kama itafikia sehemu kwamba benchi la ufundi kwamba wamepanda wachezaji wamepandisha timu, Timu imepanda ligi kuu ikiwa thamini, mtu atajua kabisa kwamba baba inafikia sehemu mimi nitapanda timu yangu na nikishuka nitashuka na timu yangu. Lakini sasa mtu akishafika ligi kuu unakuta yule tena anaachwa, anachukua mchezaji mwingine ambaye kashaka benchi miaka 5 6 au Yanga Simba wamemtema, unafika na mazingira gani?
Naendelea kuzungumza Majimaji FC wanalizombe wasongea hawa, matokeo sio mazuri. Sasa unacheza michezo mitano, matokeo sio mazuri, unafikiri tatizo ni nini hasa kubwa Bajuni?
Fedha.
Kwa namna gani yani?
Tatizo ni pesa, ile timu sasa hivi haina kitu. Alafu tukirudi kwamba kwa Majimaji mimi naona kama historia yao. Hata mwaka jana, ndugu mtangazaji, unakumbuka walianza hivi vibaya, lakini baadaye wakaja wakakaa sawa, akaja Kaliongala, timu ikatengemaa, ikaepuka kushuka daraja. Lakini matatizo yote ni pesa, na ndio maana hata wenyewe wanakuambia washapata mkataba au wameingia na akili yao ni kumfuata tena Kaliongala. Na mimi watabadilika, watacheza mpira tu. Mimi naamini uongozi ungepata zile hela kwa wakati, basi ungehudumia timu, wachezaji wangelipwa vizuri na wangejituma, wangefanya kazi.
Na hawatanusurika kweli kwenye mchezo wao dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa hali?
Hilo halikwepeki kwa Simba, kwa sababu hata kama wangekuwa na hela ya kwanza level yao Majimaji na Simba sasa hivi, na Simba yenyewe hii Simba mwendo kasi hakwepeki.
Sasa hivi Simba imekuwa mwendo kasi tena.
Wajiandae tu. Simba mwendo kasi, wewe waulize timu kama Azam. Azam matajiri, wana hela, wana wachezaji, kocha Mhispania, lakini wamekubali, wamelala.
Sio kwamba bado mapema sana.
Ni kweli bado mapema, lakini nalo vile vile uangalie hata na uchezaji wa Simba kwanza wanavyocheza. Unaona kuna kitu wanakitafuta.
Tunaendelea huku ni mtaani, mambo mengi yako huku, wadau wa soka wanatoa ya moyoni kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara, na tunaizungumzia Majimaji FC wanalizombe hawa wasongea ambao wanashindwa kuwa na matokeo mazuri kunako ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Kama mdau wa soka, unafikiri kuna mdudu gani anaitafuna Majimaji FC hivi sasa?
Asante sana bwana mwandishi kwa swali lako. Ukizungumzia Majimaji ya Songea, kikubwa sana ni ukato wa pesa. Bwana Ongala hapa kuondoka msimu wa mwishoni hapa, ni wote ukato wa pesa vile vile. Lakini ingekuwa kuna hela zamani wazuri wadhamini, nadhani hata Ongala mwenyewe sasa kasharudi tayari. Nadhani kama zima ikitokea wadhamini vizuri, itafanya timu itarudi kama zamani.
Tuame huko kuachana na Majimaji FC, tutazame ushindani uliopo hivi sasa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Azam na Young African. Unautazamaje
Udhamini kwanza ni mkubwa sana. Nafai kwanza swali lako bwana mwandishi, yani ushindani ni mkubwa mno.
ushindani?
Manake Azam amejiandaa, Simba amejiandaa na Yanga vivyo amejiandaa. Kwa hiyo msimu huu bingwa atakapatikana, bingwa ni bingwa ukweli, sio bingwa labda wa ujanja ujanja, hapana. Kila timu imejiandaa.
Majimaji FC wanalizombe hawana matokeo mazuri mechi kama tano hivi za ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Kwanza kabisa unafikiri nini ambacho kinaimaliza timu hii mapema kabisa?
Nashukuru ndugu mtangazaji, umenikuta mwenyewe mtu wa michezo, mchezaji wa zamani na kocha mpaka sasa hivi wa Nondo Sports.
Mchezaji wa zamani. Hongera sana bana.
Asante sana. Kinachowaposti Majimaji asilimia kubwa sana ukata wa hela. Majimaji timu nzuri na mkoa wao mzuri. Akipatikana fadhili Majimaji anacheza vizuri. Wako vizuri sana Majimaji, tatizo hela tu. Wachezaji wako vizuri sana, mwenyewe shaona mechi zao kama mbili, yani wako sawa. Tatizo katika uwezeshaji tu wa hela, sio kwa wachezaji. Wachezaji hawana tatizo.
Tuizungumzie Simba kidogo, performance ya Simba kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Unaitazamaje?
Bwana ndugu yangu hapo balaa. Simba sasa hivi mwendo kasi.
Tusije tukaanza kutafutana baadaye hapa bana.
Sio mwaka huu.
Tunawezeshwa na mtandao bora nchini Tanzania. Ukiwa unatumia line ya 4G, kasi ya internet ni kubwa sana, ndio wanaotupa shavu kubwa huku mtaani ndani ya Kabumbu Show. Majimaji FC wanalizombe hawana matokeo mazuri mechi za mwanzo. Unafikiri sababu kubwa ni nini hasa? Mapema kabisa tunaona matokeo yao hayaridhishi.
Mimi nafikiri kuna sababu kubwa kama mbili zinazofanya Majimaji isifanye vizuri. Nafikiri Majimaji wenyewe walikuwa na falsafa zao zamani. Kwa mfano timu za mikoani. Mfano mzuri labda nitaiongelea labda Mbeya City. Yaani kipindi wanaandaa timu kupanda walikuwa na vijana ambao wanaonekana wanatoka kwenye kanda zao ambazo kidogo walikuwa hawajaingia katika mambo haya ya tamaa tamaa ya hela nini. Lakini sasa hivi ukiangalia kwa mfano Majimaji usajili wao wamekuja sana kuwachukua watoto wa Dar es Salaam. Mimi nafikiri zile sera zao za usajili ndio zinawakosti kwa sababu wanaenda watu kucheza ambao hawana uchungu na timu. Wanachofikiria wao ni kupata mishahara yao. Alafu kitu cha pili nafikiri kinachowakosti ndio kama hivyo timu inaukata. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji ambaye labda hujamalizia hela yake, mshahara wake haupati vizuri, kidogo ile wanasema ile morali ya kucheza, morali ya timu inakuwa inashuka.
Ligi Kuu Tanzania Bara msisimko upo na inaonekana ligi yenye ushindani kwa baadhi ya timu kama 8 hivi, na kuna baadhi ya timu kabla ligi haijaisha wanasema kabisa zitashuka daraja.
Kipi ambacho nafikiri kinaitafuna Majimaji FC ya Songea?
Kikubwa mimi nadhani uchumi. Unaona bwana, mwalimu hawezi kupanga programu nzuri kama una hela, programu inakuwa zima moto.
Asante sana mtazamaji. Hii ilikuwa ni Kabumbu Show huku mtaani. Tumezungumza kwa kina na wadau wa soka Kuhusiana na Majimaji FC inayoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, matokeo sio mazuri. Wadau wa soka wamezungumza kwa kina, lakini fursa yangu mimi Frank Charles Gibebe ni kurejesha kwake Clifford Mario Ndimbo akiwa na wachambuzi studio ili waweze kuzungumza nao kwa upande wao, maoni yao ni yepi. Asante sana Vodacom kwa kuniwezesha huku mtaani.
Asante sana Frank Charles Kibebe kutoka huko mtaani. Ligi kuu ya Vodacom, mechi ambazo zimepita, kuna nyingine zimetoa matokeo ambayo watu hawakuamini na vitu kama hivyo, lakini bado ndio matokeo katika mchezo wa soka. Simba, Azam, Simba alishinda 1-0, Yanga akashinda goli 2 kule dhidi ya Mwadui.
Mwadui Julio.
Unaona kwamba African Lyon
Na kikubwa pale ambacho unaweza ukasoma katika mchezo ule ni kwamba Ruvu Shooting waliingia uwanjani wakiwa na plani moja tu, kwa sababu katika hali ya kawaida unatakiwa unaiangalia Mbao kama timu ndogo. Ni kweli timu ndogo, kwa hiyo unacheza, unakwenda kuataka, unakwenda kushambulia. Kwa hiyo hata kama una washambuliaji watatu, unaweza kuweka washambuliaji watatu kwa sababu unajua hii ni timu ndogo, kwa hiyo lazima uifunge na ipo katika uwanja wako. Lakini pale inapokusurprise lazima uweke plan B, kwa sababu haiwezekani anakufunga goli la kwanza bado unacheza plan ile ile, anakufunga goli la pili bado plan ile ile, anakufunga goli la tatu bado plan ile ile, anakufunga goli la nne bado plan ile ile, then unakuja kugundua baadaye wakati tayari ni too late. Ndio kitu ambacho kilichowafanya Ruvu Shooting wakapoteza mchezo wa nyumbani, kwamba hawakuwa na plan B.
Majimaji walionekana kama ingewezekana kupata ushindi wao wa kwanza, wakiongoza Ndanda wakarudi wakawapiga nyumbani Majimaji.
Dakika 70.
Clifford, huwezi kupata hela leo alafu kesho ukashinda mechi.
Na tena ile ya Majimaji nadhani anachozungumza Maestro ni kile kwamba matatizo sometimes pia matatizo yakiwa akilini yanaweza kukufanya kupoteza concentration uwanjani, kwa sababu walikuwa maidiwa wanasikia fedha, kwa sababu ndio wadhamini walikuwa wameanza kuingia.
Haiwezekani.
Kwa hiyo akaambia hii mechi ya leo ndio mechi ya kwanza kucheza chini ya na sisi tupo nyuma, kwa hiyo hebu leo tushinde, tutawapa kiasi fulani. Kwa hiyo inawezekana sometimes pia, kwa sababu kila mtu ana mapokeo tofauti. Unajua hata watoto ukiwa unawapiga bakora, unakumbuka ukiwa shuleni kuna mtoto akipigwa bakora moja lazima aumie, lakini wako wengine bakora tano katulia tu.
Walicheza na waza laki mbili mbili. Kweli. Alafu unajua hujazipata toka umeanza ligi, alafu toka umesajiliwa, umekopwa mshahara, umekopwa, sasa hizi laki mbili zinakuja ghafla hivi. Concentration yote inapotea. Hata leo kwa mfano, msikitikie mchezaji ambaye anasema mimi siwezi kwenda kucheza. Siendi mazoezini until utakaponilipa. Siweni mazoezini, mimi nakuja na pesa zangu na kunidai kiasi gani? Milioni 10 bana, hizi hapa. Kesho mechi. Unafungwa.
Unafanyaje?
Sawa sawa.
Unafungwa.
Na
Fanya mazoezi, sio mechi sichezi.
mechi zinazofuata pia unaona kwamba Majimaji yuko uwanja wa Taifa anacheza dhidi ya Simba. Yanga yeye atakuwa bado yuko zake Shinyanga, anacheza dhidi ya Stendi.
Kule Shinyanga na stendi.
Wakati Azam yeye anasafiri zake kuwafuata Ndanda. Hizi ni timu ambazo ndio zinakimbizana kule juu.
Mtwara. Kwa Yanga nadhani wanakuwa na ile winning mentality kwamba washinda na unavyoona wanazidi kutengeneza kugain confidence na kama kule Mbeya, I mean Tanzania, I mean Mbeya City walichukua pointi 7 ukanda ya Ziwa. Na nafikiri kanda ya Ziwa sasa hivi ushindani bado haupo, kwa sababu kwa mfano kama timu ya Julio Mwadui wachezaji wengi haipo kama vilivyokuwa mwaka jana.
Na hapa ndio tunafika tamati ya Kabumbu Show. Asante sana kwa kuichagua show hii. Kumbuka kwamba kila Ijumaa inakuja kupitia East Africa TV. Asante pia kwa Vodacom ambao wanakusisitiza kuweza kutumia Empower. Kiwe ndio kibubu chako, acha kuweka kwenye kigodoro godoro huko, weka kwenye kibubu cha Empower ambapo unaweza ukapata mara mbili zaidi. Ni kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera, asante sana kwa sababu wameweza kukuletea hiki ambacho unakiona hivi sasa. Ali Maete mbele, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua.
Yes! Bado
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi.
Tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video fast mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Mi kwa jina naitwa Jafet Vedastus Makalai, ndio jina langu. Kuanzia kucheza mpira mimi nianzia mchangani, nianzia kucheza mtaani tu hivi, kucheza mpira ambao yani ulikuwa sina kama malengo nao, nilikuwa tu mchezo tu wa kucheza kujifurahisha. Mwalimu ambaye aliniconvince mimi nicheze mpira alikuwa anaitwa Almas Moshi Almas. Ndo hiyo timu ndo baadaye alinichukua kama ameniweka kwenye timu yake kama ndo ananisimamia. Kwa baadaye kucheza cheza sana, nimecheza cheza sana pale. Kwa baadaye kuna academy moja ipo Mwanza inaitwa TSC. Ndo waliniona kwa kupitia timu hiyo ambayo Almasi baada ya kunichukua kuwa naye. Ndo nikaenda kwenye academy hiyo, ndo nimekaa kaa pale academy hiyo. Kuna nakumbuka alikuwa alikujaga wazungu kama ndo ataka kuidhamini. Tukaendaga Ujerumani. Yaani ndo tukaenda Ujerumani, tumekaa kule, yani ilikuwa imeenda kama kuna mashindano tulikuwa tumeenda kucheza. Baada ya kurudi mimi nikaendaga Simba. Simba wakawa wamenichukua kama Simba B tu nilienda. Nika kama Simba B nimecheza cheza sana. Nika kuna timu moja nikaenda kucheza gari ndo Lipuli ipo Iringa. Baada ya kucheza hiyo Lipuli Iringa, nikarudi tena Mwanza. Mwanza ndo nikasajiliwa Toto. Toto ndo nikacheza cheza Toto ndo nikaja Kagera wakaniona ndo wakananyia wakawa wamenisajili. Sasa hivi ndo nipo Kagera. Changamoto zipo nyingi kwenye mpira. Zipo nyingi kwa kweli, nikaanza kuziongelea hapa siwezi kuzimaliza maana nilipoanzia mpaka hapa nilipofika changamoto zipo nyingi sana. Kwa mfano kama timu yangu Toto ile, kuna kipindi tulikuwa hatukuwa tupo vizuri kiukweli, si unajua? Yani tuna siku tunaweza kwenda mazoezi hamjanywa hata chai. Yani ndio changamoto zile nilizokutana nazo. Siku moja nakumbuka tulikuwa tumeenda kucheza mechi, ilikuwa ni mechi ya FA. Tulikuwa tumeenda kucheza nao, wale ni wapinzani wetu sana, Geita wale. Geita Gold Mine ndio inataka kupanda daraja hii baada ya kuwa wamenaniwa wakawa wamepanda mbao. Hiyo nakumbuka tulikuwa tunacheza mechi hiyo, mechi ilikuwa ngumu afu ilikuwa ina tension kwa kila mtu, yani wachezaji mpaka mashabiki. Siku hiyo nakumbuka kuna kitendo kipa alinirushia mpira kuichukua, baada ya kumrudishia kipa yeye kumrudishia ule mpira akaja akauchukua mtu mchezaji wa Geita akauchukua ule mpira akaenda akafunga, yani kaonekana kama mimi nilikuwa nimepewa hela. Kile kitendo yani kikikumbukaga yani leo inaniumaga sana, nilitamani mpaka hata mpira hata niache. Maana maneno yalikuwa yapo mengi afu walikuwa wanaongea maneno sio mazuri, yani mashabiki wanani wakasema au mtoto wa Mwanza utakuwa amempa hela. Yani kile kitendo ndo kiliniumaga sana kwa kweli kwenye mpira, yani siwezi kukisahau kile kitendo. Nakumbuka nacheza Simba B pale, maana kipindi mimi naenda walikuwa wananichukulia tu ni mchezaji wa kawaida. Nakumbuka siku moja hiyo nilifunga goli mawili, alafu tulikuwa tunachezaga na Ashanti wale. Tulicheza nao Taifa, nakumbuka ilikuwa maana sisi tulikuwa tunachezaga mechi saa 8 kabla ya timu kubwa kucheza. Nikafunga goli mbili, yani kile kitendo ndo mpaka leo nakumbukaga, natamani tena nifunge vile yani, maana watu walikuwa wapo wengi afu nikafunga, ni da nijisikia fresh kweli. Anavutia Bobani yule, Bobani ambaye anacheza naye timu moja yule. Ulaya nampenda yule Coutinho wa Liverpool yule.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.